Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno fasaha anasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, na nikomee hapo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi mwanadamu atakapokufa, basi matendo yake yanakuwa yamesha katika. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu, mwanadamu akifa matendo yake yashakatika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mwanadamu kabla hajafa, basi huyu muda wowote ana mfumo wa mabadiliko katika matendo yake, na ndio maana sisi binafsi lazima tujengeane imani ya sawasawa kwamba huyu tunayemuona mbaya wa leo tunaamini anaweza akawa mwema wa kesho, wala tusikatiane tamaa. Ikafika wakati ukamuona mtu anapiga visungura vyake vidabokiki smart jini, anachanganya na ganja, anapiga, yuko vizuri kabisa, hana neno, ukaona kwamba ili katika jitu la motoni ni hili hapa. Idha mata ibnu adama inqata amalu, kinachokwenda kukatisha tamaa ni mara baada ya kufa, lakini muda wa kuwa yuko hai tumjengee matumaini muda wote, anaweza akabadilika huyu. Na niwaambie, inawezekana mbaya wa leo akawa ndio mwema wa kesho, na mwema wa leo inawezekana akawa ndio mbaya wa kesho. Na ndio maana kinachohitajika juu yetu sisi pamoja na somo letu hili tauhidi, kutengenezeana imani za sawasawa. Kinachohitajika, ukimuona mwenzako anapita katika njia sizo, majukumu yako wewe yanakuwa ni mawili. Jukumu la kwanza kumlingania, kumwambia maneno mazuri, atoke aachane na yale, ili aingie kwenye kheri unayoiona wewe kuwa hiyo ni kheri itakayomsaidia katika maisha yake, na wala si umcheke, umbeze, umdharau, umnyanyapae, umuone hana maana. Na wengine washatengeneza majina kwamba ukimuona mtu wa design hiyo fanya kitu kinachoitwa muqataa, yani huyo katana naye kabisa mawasiliano. Dini haiko hivyo. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika wama alaina illa albalaghul mubin, kwamba lazima umpendelee ndugu yako kile unachokipenda wewe katika nafsi yako. Lakini vile vile jukumu letu sisi, hatuna mamlaka mengine yaliyoko juu yetu ila ni kufikisha ujumbe katika utaratibu unaotakiwa, kwamba na mwenzetu naye abadilike kama tulivyokuwa sisi. Jukumu lako la kwanza kwa mtu unayemuona kapotea ni kumlingania na kumrudisha katika njia ya sawasawa. Siku moja Imamu Ghazali rahmatullahi taala alaihi aliwahi kuulizwa, Imamu we, ma hukmu tariki swala? Sisi tutataka utufahamishe leo ni ipi hukumu ya mtu mwenye kuacha swala. Huyo bwana aliyeuliza akajibiwa majibu yafuatayo: an taakhudha biyadika ila almasjidi wa tusalli ma'ahu. Hukumu ya mwenye kuacha swala, wewe nenda kamshike mkono, kamlinganie, mwambie twende msikitini bwana, ndugu yangu. Unakwenda naye mpaka msikitini, anatia udhu, unaswali pamoja naye. Hiyo ndio hukumu unayotakiwa wewe umpe mtu mwenye kuacha swala. Alafu akamalizia akasema kwamba kun wa'idhan wala takun hakiman, kuwa wewe ni mtoa mawaidha, mlinganiaji. Kwa lugha nyingine akatumia kun da'iyan wala takun hakiman, wewe kuwa mlinganiaji usiwe mtoa hukumu. Ukishatoa hukumu, maana yake lazima huyu utamweka pembeni kwamba hafai tena katika jamii. Ndio maana ya hukumu, kwamba hukumu ya mwenye kuacha swala usikae naye, usile naye, usifanye kitu chochote, maana yake utamtenga. Atalinganiwa na nani sasa? Kazi yako wewe utaifanyaje? Na kazi yako wewe ni kulingania, sio kuwanyanyapaa waliopotea. Ili uwe kazi yako kulingania, lazima apatikane mtu ambaye tayari kashakwenda kombo, alafu wewe sasa unataka mrudishe katika njia ya sawasawa.
Kama mtu yupo katika njia ya sawasawa, unamlingania nini sasa? Huwezi kumlingania. Ukisikia kuna kazi ya dawa, maana wewe unayempa dawa, maana yake tayari kashapinda katika mstari, wewe unamrudisha katika mstari. Kwa hiyo kun da'iyan wala takun hakiman, kuwa mlinganiaji usiwe mtu wa hukumu. Kwa hiyo sisi katika moja ya kanuni tunaambiwa kwamba unapomuona mwenzako ameshaelekea njia sio, basi kazi yako ya kwanza ni kumlingania, kumpa mawaidha mazuri arudi katika mstari, na kazi yako ya pili kumwombea Mungu. Kazi yako ya pili ni kumwombea Mungu, ya Rabbi, mwenzetu huyu huku anakokwenda siko, kama awe mtoto wako, awe mzazi wako, awe mjomba wako, awe rafiki yako, basi mwambie Mungu, we Mwenyezi Mungu muongoze katika njia iliyonyooka, mtoe katika njia ya balaa, mweke sawasawa, aachane na habari mbaya, aingie katika habari za kheri. Yani muombee Mungu. Angalia katika mfano wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alipoingia katika mji wa Taif baada ya kukimbia adha kwa watu wake kule wa Maka waliokuwa wakimbughudhi, anaingia katika mji wa Taif, watu wa kule nao wale watukufu wao kule wakawaita masela na wahuni, ambia sasa, jamani, huyu mtu anatakiwa atukanwe sana, alafu afukuzwe kwa kupigwa mawe kabisa. Wakatokea masela wakamtoa nduki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafukuzwa tena kwa mawe na matusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mpaka katika mshipa wake uliokuwa karibu na kisigino cha mguu ukachunika, damu zikawa zinachirizika za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakimbia wakafika mahala katika shamba la bwana mmoja, wakaenda kujibanza. Wale masela wakati wanatafuta tafuta hawakuwaona wamejibanza wapi. Baada ya muda mfupi anashuka Jibril. Jibril kashatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana, hebu nenda kwa kipenzi changu, hebu kamuulize anataka wafanywe nini wale watu waliombughudhi yeye, wale watu waliopotoka wasimtambue yeye kuwa ni mtume wa Mungu. Hebu nenda kwanza kamuulize nini anataka tuwafanyie wale watu waliomfukuza, waliompiga, waliomnyanyasa. Jibril alipofika, bwana, mimi nimetumwa na Allah ameniambia niamrishe jambo lolote lile unalolitaka wewe, niwafanye nini? Ukitaka nigeuze ardhi kwa chini juu juu chini, watu wote wakaangamia. Ukitaka gharika aina yote, nilete upepo mkali wafe wote, kwa namna yoyote we niambie, nimetumwa na Allah nikutii kwenye amri utakayoniamrisha. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anainua mikono anasema, Allahumma ihdi alqauma fa innahum la ya'lamun. Mungu we, nakuomba radhi kabisa, naomba uwaongoze hawa watu kwa sababu walilolifanya hawalijui. Mimi ikiwa kama ni mtume wa Mungu, wao wakawa wananiona kama ni mtu wa kawaida. Ujumbe niliokuwa nawaletea ni ujumbe wako Mungu, wao wakaona kama ni maneno ya kihuni, kwa sababu hawajui hawa. Na mimi ninachofikiria katika mgongo wa watu wale, huenda wakatoka watu wema wakaja kusimamia hii dini. Kwa hiyo usiwaangamize, usiwafanye jambo lolote. Angalia, walishapotea, lakini mtume anawaombea dua. Tuchukuane sisi sasa. Je, wewe ukimuona mtu kapotea unamfanyaje? Inawezekana ikawa ndio unamnyanyapaa, unamkimbia, unamuona hana maana katika jamii. Sio jukumu lako. Jukumu lako kwanza kumlingania, kumpa maneno mazuri atoke kule. Jukumu la pili, muombe Mungu amzindue, kwa sababu yupo katika mughafala mkubwa. Mungu amzindue na yeye aingie katika kheri. Wewe kuingia katika kheri si ujanja wako, wala si kwa sababu una akili nyingi. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua, amekuweka katika mahala pazuri. Kazi yako wewe sasa umuone yule aliyekuwa amepotea, basi namna gani utamsaidia na kupitia katika msaada wako, na yeye atatoka kule kuwa pamoja na wewe. Ndio kazi yako. Si inaeleweka vizuri? Kwa nini Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika?